Tunageukia sasa mfululizo wa makala zetu za mwisho wa mwaka ambapo hii leo tunaangazia matukio makubwa yaliyotokea barani Afrika mwaka huu 2020, vikiwemo vifo vya viongozi mbalimbali na mwenzangu Leonard Mubali.
Hujambo na karibu katika makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ambapo baadhi ya makubwa nitakayoangazia ni pamoja na hali ya machafuko nchini Ethiopia ambayo yameendelea ndani ya mwaka 2020 na huenda yakaingia katika mwaka mpya. Lakini pia vifo vya viongozi wakubwa Afrika, mibuyu imeanguka. Huko Tanzania, rais wa zamani wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amefariki mwaka huu. Ghana nayo mambo hayakuwa mazuri mwaka huu, kwani rais wa zamani wa taifa hilo Jerry Rawlings amefariki dunia mwezi Novemba mwaka 2020. Kwa hayo na mengine mengi kukualika, naitwa Leonard Mubali, nasema kuwa nami. Tuanzie huko katika pembe ya Afrika. Mwaka 2020 mambo si shwari nchini Ethiopia kufuatia mzozo kati ya serikali ya Ethiopia na vikosi kati ya jimbo la kaskazini la Tigray ambao umetia doa katika taifa hilo, huku serikali ikijitahidi kutumia kila njia kuzima mzozo huo na kuyaondoa majeshi ya TPLF katika maeneo ambayo majeshi hayo yanakalia. Hata hivyo, hivi karibuni shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International lilizungumzia mzozo huo kama ambavyo mwenzangu Yusuf Mazimu alifuatilia, na hii ni ripoti yake.
Shirika la Amnesty International linasema kwamba waathiriwa mzozo wa Tigray walikutwa na madhira ya kuchomwa visu na kuteswa mpaka kuuawa katika mji wa Maikadra kusini magharibi mwa jimbo la Tigray. Usiku wa Novemba 9 unatajwa kwamba wameshuhudia mamia ya miili ya watu ikitapakaa katika mji huo. Mashuhuda na hata waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amevituhumu moja kwa moja vikosi vitiifu kwa mamlaka jimbo hilo vya TPLF kuhusika moja kwa moja na mauaji hayo. Hata hivyo, maafisa wa mamlaka katika jimbo hilo la Tigray wamekanusha taarifa za kwamba wapiganaji wake wamehusika kwenye mauaji hayo. Dr. Hurisa, waziri katika ofisi ya waziri mkuu wa Ethiopia, aliulizwa na BBC iwapo mauaji hayo yangeepukika kama waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed angekubali kufanya mazungumzo na TPLF, lakini jibu lake likawa hili.
Over the last 3 years, there were several attempts to engage this group, and there were several elderly groups and veteran politicians, and also several people who have begged already this group so that they can step this group of the negotiation, because they are using negotiations and positive signals for peaceful mediations as a war tactic for violent interventions.
Kwa zaidi ya miaka 3 tulijaribu kuzungumza na kundi hili bila mafanikio. Pia kulikuwa na makundi mengine na wanasiasa waandamizi na watu wengine tu ambao waliiomba mamlaka za Tigray bila mafanikio kushiriki katika serikali ya shirikisho na kuwa sehemu ya serikali hii.
Mzozo katika jimbo la Tigray, Ethiopia, umesababisha maelfu ya watu hasa raia kukimbia makazi yao na kukimbilia katika nchi jirani ya Sudan. Maisha yamekuwa magumu zaidi tangu kuanza kwa mapigano.
Mzizi wa mgogoro huu ni matokeo ya mfumo wa serikali yenyewe ya Ethiopia. Tangu mwaka 1994 Ethiopia imekuwa na mfumo wa shirikisho ambao makabila tofauti hudhibiti masuala ya majimbo 10. Chama chenye nguvu kutoka Tigray cha Tigray People's Liberation Front TPLF ndicho kilichokuwa na ushawishi mkubwa katika kuanzisha mfumo huu. Kilikuwa kikiongoza katika muungano wa vyama vinne ambao ulitawala Ethiopia kutoka mwaka 1991 wakati utawala wa kijeshi ulipoondolewa madarakani. Chini ya muungano huo, Ethiopia ilifanikiwa zaidi na kuwa katika hali ya utulivu, lakini wasiwasi mara kwa mara uliongezeka kuhusu haki za binadamu. Hii ni makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Upo nami Leonard Mubali.
Yametimia maneno yasemayo, chenye mwanzo huwa kina mwisho siku zote. Tena hakuna marefu siku zote.
Mzee Mkapa hatunaye tena.
Ni usiku wa Julai 24 ambao ulikuwa usiku mbaya nchini Tanzania kufuatia taarifa za rais wa zamani wa awamu ya tatu nchini Tanzania William Mkapa kwamba amefariki dunia akiwa na miaka 81. Rais John Pombe Magufuli baada ya taarifa hizo aliutangaza msiba huo mkubwa wa kitaifa. Rais Mkapa aliingia madarakani mwaka 1995 kupitia uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Kifo chake kilitokea Wakati taifa hilo la Tanzania likijiandaa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba ndani ya mwaka 2020. Anatajwa kuwa mwanadiplomasia nguli aliyehusika katika usuluhishi wa migogoro mingi tu katika nchi mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukiwemo ule mgogoro wa Burundi. Lakini hayati Benjamin Mkapa, baadhi ya waliofuatilia safari yake kisiasa na kiuongozi wanamzungumziaje? Atilio Tagalile ni mwandishi wa habari mkongwe ambaye anamfahamu hayati Benjamin Mkapa kwanza kama mwanahabari mwenzake wakati huo na baadaye kama rais.
Kwa kweli huyu rais wa awamu ya tatu mimi naweza kumkumbuka kwa vitu vingi sana. Katika habari mwaka 76 aliteuliwa na Rais Mwalimu Nyerere wakati huo kuwa mkurugenzi wa SHIHATA, shirika la habari la Tanzania, lakini hakukaa muda mrefu akamtoa, akamteua kuwa balozi wa Tanzania Nigeria. Baada ya hapo akamteua tena akawa waziri wa mambo ya kigeni. Amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana. Hata wakati wa vita kati ya Tanzania na Uganda, huyu ndio alikuwa ni kama tuseme tarishi wa Mwalimu katika nchi ambazo zilikuwa na mahusiano ya karibu katika vita kama nchi ya Algeria. Lingine namkumbuka Mkapa alikuwa ndio mwandishi wa hotuba za Mwalimu Nyerere pale Ikulu.
Mwandishi nguli Atilio Tagalile akimwangazia hayati Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa taifa la Tanzania. Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka mgumu pia kwa namna moja ama nyingine kwa taifa la Burundi ambalo limekumbwa na msiba mzito wa aliyekuwa rais wa taifa hilo Pierre Nkurunziza, na kifo chake kilikuja muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo, huku baadhi ya wachambuzi wa siasa wakiona kama vile Nkurunziza alikuwa ameondoka mapema kabla ya kumsaidia kwa ushauri rais mpya aliyechaguliwa katika uchaguzi uliofanyika. Rais Pierre Nkurunziza, pamoja na kuwa na majukumu ya kiserikali lakini pia kijamii na kidini, alikuwa na nafasi kubwa sana akihubiri Injili na kusakata soka. Mwenzangu Odhiambo Joseph anamwelezea hayati Nkurunziza na mambo yale aliyopendelea katika enzi za uhai wake.
Marehemu Rais Pierre Nkurunziza akiimba na kuhubiri Injili katika mojawapo ya mikutano ya hadhara mjini Bujumbura. Wapenzi wake walimuita kama rais mhubiri na mcha Mungu. Katika picha hiyo ya ucha Mungu alichanganya na ile ya rais mpenda kandanda au mpira wa miguu, na timu yake ya soka aliita Haleluya FC. Na Rais Nkurunziza pia hutumia mpira kama njia ya kumtumikia Mungu, ndivyo alivyokuwa akisema. Katika mahojiano na mwenzetu Salim Kikeke, Rais Nkurunziza aliwaangalia marais wenzake katika eneo hili la Afrika Mashariki katika mtazamo wa kuwa wachezaji wa mpira, na pia aliwapatia namba wanazostahili kucheza wakiwa uwanjani.
Ukiangalia vizuri, kama Rais Uhuru anaweza kucheza vizuri kwa mbele kwa namba 11.
Uhuru Kenyatta anakuwa mshambuliaji.
Anachezesha mguu wa kushoto. Ni kusema kwamba watu wanacheza mbele na mguu wa kushoto wanaletea matatizo sana wale wa goalkeepers. Kama Rais Kagame anaweza kucheza vizuri katikati. Kwa jua hapo ni kusema kwamba watu wanacheza katikati ni watu wa wembamba kabisa, wanaenda fasi zote, wanatembea bila tatizo. Nije kucheza mbele kama namba 9 kama mimi ni lazima na kuangalia na kupigana sawa sawa na goalkeeper, ni kugongana tu na kufunga goli.
Aliingia madarakani mwaka wa 2005 akiwa na sifa kede kede, lakini akakataa kung'atuka baada ya muhula miwili, hivyo akagombea muhula wa tatu mwaka 2015. Mwaka huo wa 2015, kabla ya uchaguzi, aliponia jaribio la mapinduzi akiwa ziarani Tanzania kwa mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baada ya jaribio hilo, fujo kamata kamata ilitokea nchini Burundi. Maelfu wakakimbia nchi za jirani kama vile Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamii ya kimataifa ilimlaumu sana Rais Pierre Nkurunziza wakisema kwamba alikuwa anaminya uhuru wa wanahabari pamoja na demokrasia.